Naam, jeshi la polisi kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania imefanikiwa kuwatia mbaroni watu wanne kwa kukutwa na noti bandia ambazo zingekuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 578 pamoja na mitambo mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza noti hizo bandia. Mwanahabari wetu Juliet Robert ana taarifa zaidi.
Taarifa ya kukamatwa kwa watu hao imetolewa jijini Dar es Salaam na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa katika mkutano na wanahabari uliohudhuriwa pia na viongozi waandamizi wa Benki Kuu, akisema watuhumiwa walikamatwa eneo la Chanika katika operesheni maalum iliyofanywa ikiwa ni baada ya kukamatwa milioni 11 bandia wilayani Hai mkoa wa Kilimanjaro.
Alikuwa anaendesha kiwanda, ni kiwanda. Mtaangalia mitambo, nitaonyesha mitambo ambayo ilikuwa inaendelea kutumika katika kutengenezea pesa hizo haramu. Ukiangalia amejificha kule pembezoni kabisa, anaelewa operation za katikati ya jiji zinavyoendelea. Kwa hiyo alienda akawekeza pembezoni, na taarifa tulionayo, hata familia yake alikuwa anaifanya kama mabusu, hakuwaruhusu watoke kufanya shughuli wakiwa huru. Kama mtu anatoka, anamchukua kumpeleka na kumrudisha na kufunga. Yote yale alikuwa anajaribu kujidanganya kwamba kwa kufanya hivyo taarifa hizi hazitaweza kutoka.
Gavana wa Benki Kuu Profesa Florens Luoga amesema licha ya serikali na Benki Kuu kuendelea kudhibiti uingizwaji wa fedha bandia, bado kuna haja ya kuangalia sheria upya kwenye upande wa adhabu, kwani inayotolewa sasa haiendani na kosa na athari zake kiuchumi.
Kufanya uhalifu wa aina hii, sheria za nchi yetu hazina adhabu kali ya kuwapa mpaka sasa hivi. Nadhani nchi nyingine wanachukua shortcut tu, wanasema kuwa ukikamatwa na kosa kama hilo, basi wewe unahukumiwa kupigwa risasi ama kunyonga, kwa sababu madhara yake kuweza kuyarekebisha ni ngumu sana.
Aidha, Profesa Luoga ameongeza kuwa serikali kwa sasa inaendelea na mchakato wa kuhakikisha taifa linakuwa na akiba ya dhahabu tofauti na sasa ya fedha za kigeni pekee.
Yenye kuanzisha hazina ya nchi ya dhahabu. Hilo ndilo ambalo tunaenda kulifanya ili Tanzania sio tu inakuwa na hazina ya fedha za kigeni, pia itakuwa na hazina ya dhahabu, gold reserve.
Benki Kuu ya Tanzania imeendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari, kwani kukutwa na fedha bandia ni uhalifu. Kutoka katika ofisi ya Benki Kuu jijini Dar es Salaam, naitwa Juliet Robert, ITV.